Basi bana, katika hali tu ya kuzidi kutuchanganya, Diamond Platnumz na mijizawadi kwenda kwa bebi wake mwingine, hili nalo ni jipya bwana, au vipi? Sasa tunafahamu pia kama Diamond Platnumz na Zuchu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wake, na jamaa alitujuza pia juzi hapo kwamba yeye sasa hivi ni kama Harmonize, yani ile single again. Lakini nimeshangazwa pia wakati nakujuza juu ya hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz, bana, utaandikia ujumbe wako, lakini nilichokipenda ni kwamba Diamond Platnumz bana, sasa hivi yeye pia kama Konde Boy, yani single again. By the way, pia kuna watu ambao wamefurahi sana Diamond Platnumz kutangaza kuwa single, wengine wakisema kweli bana ulikuwa uendani kabisa na Zuchu, wengine wakisema umepoteza mtoto mzuri. Kila mtu anazungumza na kwake, lakini kwa asilimia kubwa nimeona kama watu wengi wamependa hivi Diamond Platnumz kuachana na Zuchu, wengi wakidai kwamba jamaa Bishosti kama alikuwa sio hadhi yake, wengine wakimwonea huruma Zuchu that told you kwamba walijichanganya sana, kwa hiyo mwamba angekuriza sana, bora umeshtuka mapema, umeamua kuendelea pia na maisha yako. Kwa maana hiyo basi Diamond Platnumz sasa hivi anarudi tena kwenye chat na trend ya kutafuta PC nyingine kabisa, japo kuna baadhi ya watu wanasema tangu Diamond Platnumz amekutana na ile PC kwenye video yake inaitwa Yatapita, jamani kama alidata sana, ni akaona da hivi mbona kama PC yangu ile mimi nimeteleza hivi. Ushai kweli kukutana na hizi situation eh? Unaenda mita fulani hivi unakutana tu na mwanamke mwingine ambaye anachukua akili yako anaipeleka mbali, unajaribu kurelate hizi pisi mbili, unaona hivi mimi nakosa gani yani mpaka nimebaki na hii pisi, mbona kama nimeteleza hivi, nimeshindwa kuupigia mwingi. Ndio maana baadhi ya Watanzania wengi wamejaribu kuzungumza mambo mengi sana baada ya Diamond Platnumz pia kutangaza kwamba yupo single again. Sema kwenye hiki ambacho amekifanya leo, wengi kimetushangaza. Diamond Platnumz bana ameonekana kwenye moja kati ya duka akinunua zawadi, na hizi ni zawadi za maua ambayo yanaonekana anayapeleka kwa mwanamke wake awa sasa hivi. Sasa najiuliza pia, hili ni swali ambalo Aslay pia kupitia ngoma yake amejiuliza kwamba tuna siku tatu tu tumeachana, yaani hata wiki haijaisha tayari mwenzangu umeshapata bwana, yaani inakuwaje kwaje? So hii ndio kitu ambayo Diamond Platnumz ni kama anataka kutufanyia hivi. Kwa tutafahamu ni kama wiki imemaliza hivi imemalizika, alafu jamaa leo anaonekana anatafuta maua kwa ajili ya kumpelekea bebi wake. Sasa tunajiuliza Simba imekuwaje kwaje? Bana, kuna time ambayo tuliona Diamond Platnumz alikaa muda mrefu sana akitujuza kwamba yeye yupo single, na tulikuwa hatuamini kwa sababu huyu jamaa muda wote wataalamu wanasema yeye yuko ready to mingle. Sasa ilikuwaje akakaa muda wote huo akiwa single? Kumbe hii time jamaa alikuwa ana date na Zuchu, ile alikuwa hajai kutuweka wazi, na ndio maana tukawa tunajiuliza maswali mengi sana, Diamond anawezaje kukaa single muda wote huu, halafu bebezi nyingi sana zimekuwa zikimwaminia zina DM au vipi, na amekuwa anakutana na watoto wazuri. Diamond Platnumz ni moja kati ya wanaume ambao wana vitu vingi sana ambavyo dada zetu wanavipenda, yani hiyo ni penda usipende, taka usitake, lakini hivi ndivyo dada zetu wanavyoaminia. Dada zetu bana wanapenda mikwanja, pesa mingi au vipi, wanapenda magari ya kifahari, wanapenda mijengo mikubwa, wanapenda mwanaume ambaye ameinvest vitu kibao, lakini kubwa zaidi wanapenda pia mwanaume ambaye ana umaarufu wake kama Simba Platnumz au vipi. Sasa Diamond kutuambia yupo single muda wote ule ilikuwa inatuchanganya sana sana sana. Kwenye hiyo ambayo nimeitaja hapo, ni wanawake wachache sana ambao hawapendi hivyo vitu ambavyo mimi nimevizungumzia. Yaani kama watabisha basi wamejisikia tu kutukataa, lakini hivi ndivyo wao walivyo. Diamond Platnumz bana ameonekana tena akiwa kwenye duka bana moja akijitafutia maua hayo kwa ajili ya kupeleka kwa bibi wake. Watu wanajiuliza sasa ni bibi yupi ambaye unakwenda kumpelekea maua hayo, ama ndo huyu Yatapita Vixen? Kwa sababu tulijuzwa pia kwamba eti tangu imefanywa video Yatapita yule mama hapokei simu za bibi wake mpaka leo. Yaani ana ukipiga simu anasema da. Just imagine baby anapiga simu namwambia mpaka meneja wangu aniruhusu kuongea na wewe, nitazungumza na wewe. Bana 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 bana, hapana, situfanyie hivyo. Hii bana itapelekea pia baadhi ya wakurungwa kubania bebezi wao wasihusike kwenye video tofauti tofauti, kwa sababu wanaogopa majanga kama haya ambayo yamemkuta shemeji yetu bana kwenye Yatapita video. Huyu mwanamke bana nafikiri anaitwa jina bana limenitoka. Of course nikilikumbuka talisikilize pia kupitia hapa hapo Chamber. Bana, hivi ndivyo Diamond Platnumz anapozidi kutuchanganya, kutupangia mafaili kwenye vichwa vyetu, kwa sababu tayari jamaa ameonekana yuko kununua maua mapya, na hayo ni kwa ajili ya kumpelekea bebi wake mpya. Sisi hatufahamu ni yupi ambaye anakwenda kumpelekea. Sema hawa jamaa tuishi kwa kujishikilia. Inawezekana Simba na Zuchu bado wako pamoja penzini, ila wanajaribu kucheza na akili zetu. Sasa kumbe na sisi ni watu wazima. Mimi nikujuze tu kwamba endelea kuenjoy kuitazama na kuisikiliza Hot Chamber kutokea popote ambapo umeitegea sikio na kuitazama saa hii hapa. Let me sign out midday hapa, tuendelee kusubiri kile ambacho anakifanya Platnumz Simba. Baadaye mimi nitarudi hapa, mimi nawe tutakuwa na mastori mengine kibao sana ya kuzungumza siku hii hapa ya leo, Jumanne fulani hivi tulivu yenye mambo yake pia.